Mimi vita yangu haikui tukiwa tunafanya ngoma ya wawili, eti tunafanya ngoma kwamba mimi nakukamia ni huyu, kwa mimi napenda yani verse yangu iwe kali na verse ya mtu mwingine iwe kali, ndio uzito wa nyimbo unakuwepo. Mimi vita yangu na wasanii nikiwa studio tu mwenyewe, kwamba bwana hapa atengeneza ngoma, najua kabisa kwamba hapa wasanii hapa na atatoa ngoma. Sasa mimi nimekuwa na bahati mbaya kukutana na wasanii wakubwa wakati natoa ngoma zangu. Na hiko ndio kitu ni moja kati ya vitu ambavyo vimenijenga sana. Mimi ngoma zangu nyingi natoa toka Dakugumu, natoa Dakugumu na msanii mwingine ametoa ngoma. Lakini nashukuru kwamba nimesimama, hiko ndio kitu ambacho kimenipa ni maso. Unaelewa vizuri?
Kwa wigo fulani.
Yes. Kwa hivyo toka nilipoligundua hilo, nikianza tu kutoa ngoma, nikiingia tu studio na rekodi ngoma, najua kabisa kwamba hapa sasa ndo kuna vita yangu. Mimi sina vita na mtu yoyote. Kwamba bana naenda kusokea au nini sina. Au tuna ugomvi au tuna nini. Sina ugomvi na mtu yoyote. Na hata inapotokea mistake, mimi ndio huwa nakuwa mstari wa mbele kuhakikisha hilo swala nafanyaje nalimaliza kwa uwezo wangu.
Kumbe wewe upendagi mabifu haya.
Mimi sipendi shida na mtu yoyote kwa sababu naamini kwamba nimejipanga zaidi kwenye utendaji wa kazi kuliko vita na watu. Na vita mimi siwezi. Naelewa. Kwa hiyo mimi nikiwa studio pale na kwa mtu mwingine kabisa. Yaani wasanii wote nakuwa nawaona wote. Yaani naimba hivi zangu wasanii wote nawaona kwamba 1 2 3 4 5. Kwa kimsingi studio nikiwepo na kamia nasema kwa sababu hapa mtoto analeta ngoma.
Suli.
Msuli naweka. Lakini baada hapo mimi sina tena vita na mtu. Mashabiki ndio wataamua.
Na umewini hapo kuachia mashabiki.
Hilo ni kwa hiyo kwa mashabiki yani nimefanikiwa. Nashukuru na mashabiki zangu nikiwapa kitu hawaniangushi, wana support na wanapenda kitu kizuri. That's why kila siku pia na sisi tunajaribu kuinnovate biashara ili iweze kuwa nzuri zaidi kwenye uandishi, kwenye production na kila kitu. Ukiangalia uandishi wangu wa siku hizi umekuwa tofauti na kipindi nilichoanza. Tofauti na wasanii wengi kwa sababu hii biashara lazima bustani lazima tuimwagilie ili kila siku iweze kuendelea.
Okay, sawa.
Marioo, ninakupongeza sana kwenye hili swala la kuuliza. Moja kati ya nyimbo zako kubwa zenye namba kubwa YouTube ni collab yako na Harmonize, Naogopa.
Yeah.
Sasa haufikirii kutoa bomu lingine likabasti kama lile Naogopa, kwa sababu namba pale inabidi kidogo tuziongeze?
Lazima, lazima. Sasa hiyo ndio plan. Kila siku tunapotengeneza ngoma, sifikiri tu eti kwamba eti msanii gani anatoa ngoma gani. Nafikiria kufanya muendelezo. Kwa bana sio kwamba eti hatujatengeneza ngoma ambayo imehit zaidi kuliko ile. Tunatengeneza ngoma ambazo zinahit zaidi, zinavuma zaidi, lakini muziki, unaelewa vizuri, muziki ndio umefanya hivyo, ile combination chemistry imekuwa kubwa na nini, na numbers kila siku zinazidi kupanda, na nyimbo ambayo inaishi ni ile agenda ya muziki.
Kuna Mia Mall pale.
Kwa hiyo nataka ujue tu kwamba kila tunapofanya malengo ni kwenda mbele zaidi. Lakini pia mafanikio ya nyimbo hayakui tu kama ulivyozoea kuona kwamba nione YouTube numbers zimekaa hivi. Mafanikio ya nyimbo yako sehemu tofauti tofauti. Unaweza kuona labda YouTube nyingine inaweza kama mafanikio yake ni upande huu, kwa sababu hatufanyi muziki kwa ajili ya Tanzania peke yake. Tufanye nyimbo kwa sababu ya sehemu tofauti tofauti na mashabiki zetu ambao wako kila kwenye engo ya dunia. Kwa hiyo sio kwamba eti toka Naogopa tutengeneza ngoma kubwa. Ngoma kubwa ni nyingi na wewe unajua bro.
Naogopa na namba kubwa kuzidi nyingine.
Unaelewa vizuri. Naogopa naweza kuwa na namba kubwa kwenye YouTube, lakini kwenye Spotify, kwenye nini na nini kuna ngoma nyingine zimeburuza.
Zimeburuzwa.
That's why ninakwambia kwa kitu. Lakini kiukweli chemistry yetu mimi na Harmonize ni kubwa sana. Na mimi pia na enjoy kufanya naye kazi, namkubali, unaelewa vizuri, na tunaongea vitu vingi tofauti tu hata pia na kazi, hata na maisha mengine tunashauriana. Na appreciate sana kitu hiko.
Hivi ni kweli kwamba Poshi, Papi pamoja na Daddy Boy umewatoa kwa Chino kabisa, yani wafanye kazi na Chino sasa hizi wanatembea na Marioo tu?
Na kukazia sababu ni swala la mwisho. Nataka nijue huu unajua udhaifu wa wasanii wenzako wote unapoenda kurekodi kwamba udhaifu fulani ni huu na huu na huu. That's what umekuwa na lingine kwa kukazia hapo hapo, unajua udhaifu na sometimes kama msanii naamini kuna nyimbo ukitoa zinakuwa ziko success na kuna nyimbo unatoa zinakuwa ziko success. Kwa kweli Marioo, huo unalipokea kwamba ngoma hii imeenda, hii haijaenda, ni kibinadamu kwamba leo nimefanya vizuri, leo sijafanya vizuri. So ukimaliza la chance niambie kwamba unajua udhaifu wa wasanii wenzako, lakini pia huo unakubali kwamba hii nyimbo mimi nimedrop, sijafanya vizuri kama ngoma iliyopita.
Yeah, of course nakubali. Kwa mfano kama Away sio kubwa kama Mia Moja. Hiyo kitu nakubali na mimi na moyo kubali kwamba yeye hajafanya vizuri, kwa nifanyaje hapa? Hatua hii sasa nafanya hivi na hivi na hivi. Ndio kitu ninachokifanyaga. Na of course naweza kusema najua madhaifu ya wasanii wengine wengi kwenye vitu vingi.
Kwenye kuandika.
That's why mimi siwezi kuonekana nashinda kwenye battle ya kusema kwamba Marioo na msanii fulani na msanii fulani, nani anaimba si nyimbo za mapenzi? Au unaelewa vizuri? Marioo na nani anaimba nyimbo za kuumizwa? Kwa sababu gani? Sishindagi hizo battle na I'm proud kwa sishindi hiyo battle kwa sababu mimi sio msanii wa jenda moja ya muziki.
Unaelewa vizuri. Na kwa sababu nimejua madhaifu ya wasanii wengi, that's why na sound hivi. That's why nafanya ninachokifanya kwenye game sasa hivi. Mimi huku nyimbo za mapenzi naoma kabisa. Naweza nikaandika nyimbo ya mapenzi, yani hapo utafikiri wakati huo ndo nafanya tendo. Unaelewa vizuri. Naweza nikaandika nyimbo ya kuumizwa, utafikiri nimetoka kuumizwa. Wakati sijaumizwa. Mimi hata inatosha sijui nini, zote hizo sijai, hata dem sina. Nimeandika hizo nyimbo. Unaelewa vizuri. Haya mabanga mama piano naweza kufanya noma kabisa, ni top. Unaelewa vizuri. Si sound gani naweza kufanya top top. Kwa hiyo mimi niko proud na ile kitu ambayo siweki, yani kwamba eti nyimbo za mapenzi sana sishindage hizo battle. Kwa kweli sishindi na napenda kuwa sishindi kwa sababu mimi sio msanii wa ajenda moja bro. Mimi nafanya, yani mimi nacheza namba zote. Ukiweka namba 7, ukieneka huko namba 4 nakimbia kama ule boka, ukienda kaka huko namba 7 na sijui na yani shabiki wa Simba namtandika, unajua.
Kwa nini Boka?
Kwa hiyo yani ni balaa. Mimi namba yote yani namba yote mimi katika kama kwenye muziki kwa ni mpira nacheza namba yote bro. Hata kipa na daka kama jigidi. Sio ndio vizuri? Ndio kwenye muziki mimi jinsi nilivyo. Mimi sound yote utakaoleta hapa sasa hivi. Yaani naamka nayo naua.
Okay.
Unaelewa vizuri?
Ndio, sasa tuwafunge mdomo watu sasa Marioo, Poshi, Papi pamoja na Daddy Boy umewatoa kwa Chino?
Yeah. Sasa okay. Swali hili unatakiwa, unajua ukiniuliza hivi unatakiwa kukumbuka kwamba mimi ni bosi wao.
Kabisa.
Chino mimi ni bosi wake, ndio kuwa bosi wake na hao wote vijana wangu, na nashukuru kwamba anaendelea kuappreciate mpaka leo. Naelewa vizuri. Sisi ni familia. Yaani hao wote na kina Chino wote ni familia. Kwa hiyo ama sasa kumtoa nani sio kitu cha msingi zaidi. Kwa sababu unatakiwa ujue kwamba hawa na Chino wote ni madansa wangu. Ina maana Chino kama katoka yeye kuwa msanii, bado ni madansa wangu. Na hiyo hiyo siongei kwa kuunga mkono hiyo point yako kusema kwamba eti labda nimewatoa nini, hamna kitu kama hiyo.
Sure.
Chino ana chuo cha dancers, wote marafiki zake na wote ni vijana wangu, na hata wale vijana wake wote mimi wananiita boss. Unaelewa vizuri. Nikiwa na show yangu Chino ndo ata-arrange madansa nini na nini na nini, unaelewa vizuri kila kitu. Show yangu hata ile ya Yanga ile ya juzi kati niloua, yeye ndo amearrange kila kitu bana, mshua madansa atafanya hivi na hivi. Mimi nimelala zangu nyumbani, yeye ndo ka-arrange kila kitu kwamba bana madansa watabiduka, watafanya hivi, watafanya hivi. Kwa hiyo sisi ni familia.
Kabisa.
Naelewa vizuri. Na nyinyi bado tu hamjakoma kuzungumzia mambo yetu. Sisi ni familia, hatuwezi kuwa na shida yoyote.
Tunawanyamazisha watu wanazungumza sana bwana.
Hamna shida yoyote, hamna shida yoyote. Chino ni kijana yetu. Sema Chino ni mtu wa kucheka cheka muda wote, ongea ongea.
Familia.
Sometimes hajui yani hii kitu italeta madhara gani baadaye.
Sure.
Kwa hiyo nataka mumzoee tu kijana wetu kwa sababu ndo alivyo. Anaweza akaongea chochote na nini na nini, lakini I'm proud of him kwa sababu anafanya vizuri na ni kijana ambaye tulikuwa naye na bado tuko naye na muda wote. Hata sasa hivi nikimpigia simu hapa ni la kwanza atakosema bosi. Bosi, haona bisha nimpigie simu hapa.
Hebu piga tu.
Acha ni mambo.
Acha kwenye gari.
Sina muda.
Sawa, tumalize na ile la mwisho. Hivi kwa nini Marioo nyimbo nyingi sana ambazo unazifanya haswa collab unaanza wewe verse ya kwanza?
Okay. Mara nyingi nyimbo nyingi zinakuwa mimi ndo nilikuwa nazo, nimeshaziandaa, au muda mwingine ambao labda tukiwa studio mimi ndo labda nakuwa wa kwanza kupata idea naeleza. Hiyo ndio inakuwa.
Sasa kwa nini Omari ndo wa kwanza wa kwanza tu kwenye kila kitu?
Hizi nafasi
Ni ubora wako au ni nafasi?
nitakwambia kitu kimoja, nafasi hizi bro. Nafasi hizi ni bwana cheki ile ndege ilivyochoma juu. Yaani pale kama ndo mdo watu kama tumekaa hivi yani. Yaani kama hujawahi kupanda ndege ukiona vile watu kama tumekaa hivi fulani ndege imetuchoma nyuma.
Tapika hivi.
Unaelewa vizuri? Sikia nikwambie kitu kimoja sasa. Ngoja nikwambie kitu. Kwenye kila katika maisha chochote unachokifanya ni wewe ndio unajiamulia nafasi yako iwe ipi. Kwa sababu kila mtu ni mwanadamu. Uko duniani sijui uko Ulaya, lakini kwa Bongo anajua kwamba sote ni wanadamu. Yaani kila mtu hapa anatumia akili kwenye utendaji. So kama Maduka amefanikiwa ameweza, kwa nini mimi nishindwe? Ni wewe mwenyewe tu kuamua position yako ni ipi. Kwa bora, kwa mfano let's say sasa hivi sijui pale kuna wote washambuliaji, sio Mzize ni mshambuliaji. Mzize, sijui Baleke, Chama, sijui nani nani, wale wote ni binadamu. Kwa nini ukose namba? Weka juhudi kwenye mazoezi, weka jitihada, weka effort, weka discipline, fanya kazi yako vizuri. Hizi nafasi zote Mungu amezitoa, ni nyinyi wenyewe tu mnazichukua. Kwa hiyo mimi naweza kusema ni namna ambavyo unataka kujiposition wewe, wewe ni mtu aina gani. Ukiamua kuwa kituko, uchekeshe kama BABALEVO, uchekesha. Ukiamua serious kuwa kwenye kazi yako, fanya. Ukiamua kujifanya wewe mkubwa afu wewe sio mkubwa, unajipa position ambayo sio ya kwako, utajua mwenyewe. Lakini kitu kizuri zaidi ni kujua position yangu mimi ni ipi na nifanye utendaji wangu unatakiwa uwe vipi. Position ndio kitu chenyewe. Yaani ukishajua tu mimi ni mtu wa namna gani, basi itabidi ujue kabisa humbleness yangu inakuwa wapi au makucha yangu nayaonesha wapi.
Hivyo tu, lakini nafasi hizo za Mungu ni sisi wenyewe tu kuamua kwa bwana, mimi nataka nitoe hit after hit, na inawezekana kwa sababu watu hawafanyi upendeleo kwamba kila siku wewe tu, watu wanapenda kitu kizuri. Ukienda kitu tofauti watu watakupokea tu. Ukienda kitu kizuri watu watakupokea tu. Hatupo kwenye dunia si ya kubaniana sasa hivi na nini. Hivi vitu juzi nilikuwa nimekaa na kakaangu Simba kana naambia, Marioo, muziki wa sasa hivi sio muziki wa kusema chuki au wa kubaniana. Fanyeni kazi, fanyeni kazi kwa upendo, ndio kitu kinachotakiwa. Fanyeni kazi kwa upendo kwa pamoja, sio mambo ya kugombana, sio kutuonyesha bora nani bora nani. Unaelewa vizuri. Kiukweli mimi nashukuru kila ninapopata nafasi na kaka zangu tunaongea vitu vya msingi. Asanteni sana Seven Media na ndugu yangu sasa hivi umehamia Lokoma Bongo Touch, nawashukuru sana.
Lokoma.
Tutaonana mwaka.